Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Picha linaanza na hili picha ni kama a tool, kifaa cha kukusaidia kuelewa historia. Wakati unajifunza historia, kuna wakati unakutana na theory, kwa sababu binadamu hakuwepo miaka ya nyuma. Sasa iko hivi, binadamu alijikuta duniani na hajui pia dunia iliumbwaje, kwa sababu yeye mwenyewe hajui alifikaje. Okay, nikupe mfano simple. Unaweza ukafika sehemu ukakuta nyumba ipo labda porini ama popote, hujui ni ya nani, hujui ni ya mtu wa jinsia gani, na huyo mtu hayupo. So wanasayansi waligundua kwamba namna rahisi ya kugundua hayo mambo ni kuingia na kuiangalia hiyo nyumba. Yaani hicho ulichokikuta hapo unakichunguza kwa sababu kina taarifa nyingi. Kwa mfano, ukiingia nyumba ambayo alikuwa anaishi mwanamke, obvious kuna vitu utavikuta, utajua okay, hii nyumba alikuwa anaishi mwanamke hata kama sijamkuta mwanamke. Hii nyumba alikuwa anaishi mwanaume hata kama alikuwa hujamkuta mwanaume. Kifupi, kwa kuikuta ile nyumba pale unaweza kugundua taarifa nyingi ambazo hujapewa direct, ila kwa kukiangalia kitu chenyewe. So ni idea hii ambayo wanasayansi waliichukua na kuwa wanaitumia kupima vitu wanavyovikuta na kujua taarifa nyingi ambazo hazipo kwa kuziona kwa macho. Mojawapo ni carbon 14 ambayo hutumika kupima mifupa ya zamani. Sasa hivi tumemove kwenye teknolojia nyingi zaidi, lakini nimekuletea hii carbon 14 kwa sababu tuliisikia tangu shuleni na ulikuwa unajiuliza hivi ni kifaa ama ni kitu gani? So leo hii ni kama episodi fupi tu ya kuweza kukupa knowledge ya historia inapatikanaje, ili kuweza kukusaidia kwenye episodi zijazo zaidi ambazo huwa tunakuletea history, present pamoja na future. Picha linaanza na yule yule mkali wa hizi kazi, Razi Mtamaduni, Carbon 14.
Umesikia stori mpya? Wanasayansi wamegundua fuvu la kale zaidi Ethiopia. Wanataka kuchukua kiki yetu ya Olduvai Gorge.
This skeleton is called Lucy and became one of the most famous discovery of our time. And it was found in Ethiopia. This changed the history of every human on earth, but also of Africa.
Najua ushakutana na headlines miaka 200,000 iliyopita au binadamu wa kwanza kabisa, na labda umewahi kujiuliza hivi hawa wauni wanajuaje? Au tunapigwa tu na maneno ya kisayansi? Shuleni walituambia wanatumia carbon 14, na nilikuwa nikisikia carbon 14 napata picha kama ni kifaa fulani hivi cha kupimia. Sasa hapa nitakupa kwa lugha simple kabisa kuhusu kinachoitwa carbon 14 ambacho ndicho kinawasaidia wanajiolojia kujua umri wa mifupa, maganda au miti ya kale kote duniani. Elewa kwamba carbon 14 sio kimiminika, sio mashine ya umeme wala sio kitufe cha kupima umri kama thermometer. Ni aina ya chembechembe isotopes za carbon ambazo zipo kwenye hewa na kwenye kila kiumbe hai. Kwa maneno mengine, wakati unakula ugali, samaki, nyama au mboga mboga, unakuwa unaingiza pia carbon mwilini mwako. Kifupi, kila kitu kilicho hai kina carbon, na miongoni mwa aina za carbon kuna hii ya ajabu, carbon 14, ambayo inaoza taratibu. Kwa hiyo kiumbe akiwa hai, mwili wake unaendelea kubadilishana carbon na mazingira. Unavuta pumzi, unakula, unakunywa. Kwa hiyo kiwango cha carbon 14 ndani ya mwili wako kinabaki sawa na cha dunia. Lakini ukifa, game over, hakuna tena exchange. Hapo carbon 14 ndani ya mwili wako inaanza kupungua kila baada ya muda fulani. Wanasayansi wanajua vizuri kwamba carbon 14 hupungua kwa nusu yake kila baada ya miaka kama 5730. Kwa hiyo kwa kupima ni kiasi gani kimebaki kwenye mfupa au mti wa kale, wanaweza kukadiria ni muda gani umepita tangu kiumbe hicho kife. Sijui umenielewa? Ni kama gari linavyotumia mafuta. Kama unajua lita moja inaisha baada ya kilomita 10, means hata kama dashboard yako haionyeshi kilomita imezima, unaweza kujua umetembea umbali gani just kwa kupima mafuta yaliyobaki. Ndivyo carbon 14 inavyotumika, lakini kwa muktadha wa kisayansi. Sasa turudi kwenye stori ya Ethiopia na yale mafuvu ya kale.
What if I told you that the latest headline out of Ethiopia is not just a science story, but a piece of your family history? Join me as we embark on a remarkable journey into our history, where the discovery of an Australopithecus fossil in the Afar region of Ethiopia could redefine what we know about our ancestors.
Wanasayansi wakipata kipande cha mfupa Wanakipima kwenye mashine inayoitwa accelerator mass spectrometer. Hii mashine inahesabu chembe za carbon 14 zilizobaki. Kutokana na hesabu hizo, wanatupa range ya umri, labda miaka 10,000 au 50,000. Kumbuka carbon 14 inafanya kazi vizuri mpaka miaka 50,000 nyuma. Zaidi ya hapo, carbon 14 yote huwa imeoza, yani inapotea yote kwenye mfupa wa kiumbe. Kwa hiyo lazima watumie mbinu nyingine kama potassium argon dating au uranium series. Haya sasa ni somo jingine. Sasa swali kubwa linakuja hivi, hii kitu ni uhakika 100% au maniaje niaje? Ukweli ni kwamba ni mchanganyiko wa vyote viwili, uhakika mixa maniaje niaje. Ni sayansi ambayo uhakika wake ni mkubwa, lakini bado kuna factors za mazingira hubadilika. Mfano, kuna wakati dunia kiwango cha carbon 14 kilikuwa juu zaidi au chini zaidi, so labda kiumbe alikufa na carbon chache wakati huo au nyingine. Ndio maana wanasayansi mara nyingi husema fuvu hili linakadiriwa lina miaka takribani 20,000. Ni kama vile unavyosema anatembea kilomita 5 hivi kwa saa moja. Ni makadirio, lakini si maneno ya kubahatisha tu, kuna data nyuma yake. Sasa kuhusu sura na tabia za kiumbe, kwa jicho la kawaida mfupa ni mfupa tu, lakini kwa wanasayansi kila kipande ni kitabu kizima. Umbo la fuvu linaweza kuonyesha ukubwa wa ubongo, sura ya uso, hata uwepo wa misuli fulani. Urefu wa mifupa ya miguu inatoa picha ya urefu wa mtu, na nyufa au mikwaruzo inayopatikana zinaweza kuonyesha alikuwa akiishi maisha ya kazi ngumu au alikuwa bisho. Wanaweza hata kuchambua DNA kidogo iliyosalia ndani ya mifupa na kugundua rangi ya ngozi au macho yake. Sio mara zote, lakini mara nyingi wanapata makadirio yao. Kwa mfano, unaweza kusikia mtu huyu alikuwa mwanaume mwenye urefu wa futi 5, alikula nafaka na nyama, aliishi maisha magumu. Hiyo yote ni kutokana na mifupa na vipimo vya kemia. Ni kama CSI ya historia, kuinvestigate wafu baada ya uhalifu. Unasikia mwili umeenda kufukuliwa kwa uchunguzi, basi wanapima haya mazaga kwa sababu sayansi imeshafikia huko.
PICHALINAANZA.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo mara ukisikia tena habari wanasayansi wamegundua fuvu la kale Ethiopia lina miaka 200,000, usione kama wanatupiga porojo. Wanatumia teknolojia kama carbon 14 na nyingine ambazo zinatoa picha ya karibu na ukweli. Lakini pia kumbuka, ni makadirio yenye range, sio tarehe ya kuzaliwa kama cheti cha kuzaliwa. Mwisho wa siku tuna conclude na kitu kimoja: binadamu ana hamu ya kujua tulikotoka. Imagine ungezaliwa kwa kuta dunia nzima inasema hatujui tulipotoka, kila mtu anakuambia sijui, ungepata utulivu? Ni asili yetu, tunachimba ardhi, tunapima mifupa, tunahesabu chembe za carbon ili tujaribu kujua swali la kale zaidi, tumetoka wapi? Chagua kuiamini kwa sababu huwezi kuishi bila hili jibu. Wanasema kukosekana kwa ushahidi sio ushahidi kwamba haupo. Imeandaliwa na Grayson Gideon, sauti inayosikika ni ya Raz Mtamaduni.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo. Madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi. Tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo.